Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya muda mrefu kupita, baada ya miezi kadhaa kupita, baada ya siku kadhaa, hatimaye klabu ya Yanga imetangaza majina ya wachezaji wao muhimu ambao wamerejea na kuanza mazoezi kwa ajili ya kupambania timu yao. Moja ya wachezaji hao ni
Adeyum Saleh, Faisal Salum, pasi ya Tobo. Mkoka anamwekea Yacouba Songne, anapiga chenga Yacouba, hatimaye no one can stop reggae.
No One Can Stop Reggae, Yacouba Songne tayari ameanza mazoezi ndani ya klabu ya Yanga tangu siku ya jana, tayari amerejea. Huenda wana Yanga walimisi zaidi, huenda wana Yanga walikuwa wanawaza ni lini atarejea winga huyu mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa Yacouba Songne, tangu alivyopata na majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting hakuweza kurejea. Sasa amerejea, hatimaye jembe huyo amerejea kuanza yale mambo yake. Alikuwa na msaada mkubwa sana mpaka anapatwa na majeraha, tayari alikuwa ametengeneza nafasi mbili, yani assist mbili. Mpaka sasa hivi ukienda kwenye rank za wachezaji waliopiga pasi za mabao, anayeongoza na pasi 4 pekee. Ya maana kwamba Yacouba Songne alikuwa ni mchezaji ambaye tayari alitengeneza nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na ubora wake mkubwa. Hivyo tayari Yanga imetangaza mchezaji huyo kurejea ndani ya kikosi hicho na tayari ameanza mazoezi vizuri na yupo fiti kweli kweli. Wachezaji wengine ambao tayari ndani ya Yanga, kwa taarifa ambayo imetoka ni kwamba wapo safi nao. Upande wa bwana mdogo Kibwana Shomari ambaye alipatwa na majeraha na kuelekea huko Tunisia, yeye amerejea tangu wiki iliyopita. Lakini pia beki Abdalla Shaibu Ninja naye pia amerejea kama kawaida, pamoja na bwana mdogo Dennis Nkane naye tayari amerejea ndani ya timu. Na kumbuka kwamba Dennis Nkane kuna maneno ambayo aliambiwa na kocha Nabi, akamwambia kwamba bwana mdogo wangu usiridhike, wewe ndio kwanza kijana mdogo. Yanga ni kweli tunahitaji vijana, lakini tunahitaji vijana wapambanaji. Nilikuona ulivyofunga baada ya siku kadhaa, ni mtu ambaye ukawa unadunza dunza, kwa maneno ya kocha Nabi mwenyewe, na akamwambia kwamba bwana wewe bado sana, inabidi upambane hapo, wachezaji wengi ni wakubwa, hivyo na wewe bado ni kijana mdogo, inabidi ufanye kitu ili ni kuamini zaidi. Lakini ndio hivyo, Yacouba Songne mchezaji ambaye alikuwa anacheza upande wa kushoto kutokana na ubora wake mkubwa, huku akiwa ana speed, lakini pia akiwa analifuata lango kwa usahihi zaidi. Hivyo tayari amerejea, huenda Yanga ikawa ni nzuri zaidi upande wa mbele baada ya urejeo wa Yacouba Songne. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya kurejea Yacouba Songne? Kibwana Shomari, mambo yapo sawa sawa. Yanga huenda pia ikarejea kuwa nzuri na ikarejea kuwa tishio zaidi kutokana na aina ya wachezaji ambao wamerejea. Mambo yapo hivyo. Mimi ninaitwa Chicharito, hii hapa ni Swahili Media. Asante kwa wewe ambaye siku zote unaendelea kufuatilia Swahili Media. Asante.